Alexander TV for professional update.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, ndo majina yangu hayo. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili uzidi kupata mambo mengi kutoka hapa Alexander TV. Kwa siku ya leo tunapiga story na mama yake na Didier ili tuweze kufahamu mawili matatu kwa ajili ya Didier. Mama, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa, sijui nyie.
Tuko salama. Hivi unaitwa nani mama?
Mi naitwa Fitina.
Unaitwa Fitina.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
Miaka 28.
28.
Ndiyo.
Sawa. Nafikiri tuko na Didier hapa na ni mtoto wako. Tulipenda tufahamu mawili matatu kwa ajili yake, kwa changamoto zake zile, kama tuna taarifa zake, anatembea sana Didier. Hivi anafikisha mpaka saa ngapi hajafika nyumbani ikifika usiku?
Anatoka hapa mida ya saa 3, akirudi mida ya saa 7, kula chakula, anaenda, anarudi mida ya saa 11.
Yaani ikifika mida ya saa 11 anarudi.
Anarudi hapa nyumbani.
Hajawahi kufika hapa nyumbani mida hata ya saa 2, saa 3 za usiku?
Hapana.
Ya, sawa. Kwani sana Didier anapenda kutembea?
Huyu anapenda kutembea kwa ajili anaomba msaada watu waweze kumsaidia. Kwa ajili anaona huyu ni mlemavu, ndio maana anatembea sana watu waweze kumsaidia.
Ya, nafikiri tulifanikiwa kupiga naye ma story ya Didier. Link iko kwa juu kwa watazamaji. Na zaidi sana ni ndoto zake, anasema kuwa zaidi sana anapenda nguo, ya kula vizuri, ya vitu kama na hivyo unamtimizia.
Lakini kwa uwezo wangu vitu ambavyo ananiomba nitampatia, lakini vingine siwezi nikampatia kwa sababu hapa ni kambini, siwezi nikapata hela. Nawe anaomba kwa sababu aweze kupata nani, aweze kupata chakula kizuri. Huyu ni mtu ambaye anapendaga vitu vizuri, ndio maana kila muda naenda kuomba msaada.
Okay. Yeah, Didier anafurahi. Mambo vipi Didier?
Poa.
Uko fresh?
Ndiyo.
Yeah, sawa mama, na ni vizuri sana na nafikiri ni kitu kizuri kwa maana ana ndoto zake. Ni mtu mzima Didier, na kama ana ndoto zake ni vizuri sana kuwa unamtimizia, japo maisha ni magumu, lakini taratibu taratibu ndio mwendo, ndio anasemaga. Ya, sasa hivi tukizungumzia maisha yake ya shule, hivi kishule yako darasa la ngapi?
Darasa la kwanza.
Anafanya vizuri?
Anasoma vizuri.
Hakuna changamoto zote zile, sijui kuna mambo yale umesikia huko amepigana shuleni au mpigwa shuleni, kitu kama na hicho bado hujawahi kukisikia kabisa?
Bado sijakisikia.
Mwalimu wake hajawahi kuja huku nyumbani na kuja kuleta mashtaka fulani, sijui Didier ni hivi ni mtundu, kitu kama na hicho?
Hapana, bado sijamuona.
Sasa kwa haraka haraka, wewe kama mzazi unaona Didier ana kipaji gani ambacho unaona Didier akikuwa mtu mzima atakuwa vizuri sana? Ni nini kama kipaji chake unachokiona wewe kama mzazi? Kipaji chake tu kile tu unaona hata anaweza kuwa anatulia tu unakuta anatengeneza kitu fulani nini, au kuna kitu anakipendelea sana, kitu kama na hicho. Haujawahi kuona?
Huyu anapenda kucheza mpira sana sana.
Mpira sana.
Ndio sana anapendaga kucheza mpira. Kila muda unamkuta nani kiwanjani anacheza na mpira na wenzake.
Na wale.
Na wale? Yeye ni goalkeeper.
Anapenda goalkeeper tena anapenda nani kucheza mpira. Ale kitu cha sababu kitu ambacho anapenda sana ni kuwa goalkeeper.
Kuwa goalkeeper.
Ndio.
Didier, kwa nini unapenda kuwa goalkeeper?
Ndio.
Kwa nini?
Nijue kudaka.
Unajua kudaka? Sawa. Nafikiri tunazidi kuuliza mawili matatu kwa ajili ya Didier. Na hivi Didier mko pamoja na babake?
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi hayupo, amesafiri.
Amesafiri. Hivi kitu gani ambacho unaona Didier kabisa haipitagi siku haja kusirikisha, yani tuseme yani kwa kila siku unakuta kuna kitu fulani ambacho anakitumika yeye ambacho akikuingia wewe vizuri kama mzazi, kitu gani?
Kucheza mpira.
Haupendagi? Kwa nini?
Kwa nini ni mtu mdogo? Kwa sababu alikuwa hivi. Ndio maana mimi sipendagi.
Unajua yeye ni kipaji chake, na akawa ni kipaji chake, inatakiwa unamwacha tu, kwa maana akwambia ni golikipa mkubwa, na hapo kesho atakuwa golikipa ambao atategemewa labda hivyo. Si unajua tena mama, eh? Kwa hiyo inatakiwa kumwachia kipaji chake.
Hamna shida. Nitamwachia.
Asante. Tunazidi kupiga story na mama yake na Didier, na nafikiri tutafahamu mambo mengi sana. Sasa mama Didier, neno la mwisho ambao unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanatuangalia pale Alexander TV. Kuna watu tofauti tofauti wanatuangalia, walikuwa nchi ya mbali, sehemu tofauti tofauti tu, kifupi ulimwenguni watu wanatufuata. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kama neno la mwisho kwako wewe?
Mimi kwa ajili yangu naweza kuwaomba hivi, kama wana uwezo waweze kumsaidia nani Didier. Huyu ni mtu ambaye anapendaga vitu vizuri. Anapendaga chakula kizuri. Nami sina uwezo, naomba waweze kumsaidia aweze kupata chakula kizuri, manguo mazuri, tena aishi vizuri.
Didier, unapenda vitu vizuri eh?
Ndio.
Tena sana. Kama nini?
Nguo na chakula.
Zaidi sana kwa chakula unapendelea chakula gani?
Wali na nyama.
Da! Wewe ni hatari. Wali na nyama. Ingine nini? Ugali na marage. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Nafikiri tumeongea mambo mengi sana hapa na mama yake na Didier, na kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya nyuma kamera ni mwanangu Picheni. Bye.
Alexander TV for professional update.